Nimepata bahati ya kutembelea katika maonyesho ya Sabasaba, lakini kabisa katika banda hili la VETA. Taasisi yetu ya VETA tunafahamu kazi yake ni kutoa mafunzo kwa vijana na sehemu kubwa ili waweze kujiajiri. Niseme kuwa nimefurahishwa mno na nimeshangazwa mno na aina ya maeneo niliyoyatembelea katika banda hili, hasa kuona ubunifu mkubwa ambao vijana wanao. Nipongeze sana taasisi yetu ya VETA. Nimeona mapinduzi makubwa sana ya kufikia malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais kwa vijana kujiajiri. Kwa sababu nimekuta vijana katika tasnia mbalimbali. Kwa mfano tu mmoja, nimekuta vijana wanatengeneza kitu cha walemavu kuweza taa kujiwasha yenyewe, kuweza maji kujifungua yenyewe, au mgonjwa ambaye hawezi kujitegemea kwa huduma anahitaji mtu wa kusaidia muda wote. Sasa huduma kama hizo ni ubunifu wa ajabu ambao sisi kama serikali sasa tunaweza tukapata huo ubunifu tukatumia kwenye taasisi zetu za serikali kama vituo vya afya, hospitalini na maeneo mengine. Kuta mapinduzi makubwa sana kwenye kila aina ya ufundi ambao mara nyingi tulizoea kutumia vifaa toka nje ya nchi. Lakini nimeona kumbe hapa hapa VETA na vijana wadogo kabisa wa Kitanzania wanavitengeneza. Sababu nimetembelea maeneo ambayo ni yanawakilishwa na vyuo, lakini nimebahatika pia kutembelea maeneo ambayo yana wale vijana ambao walisoma VETA na sasa wameongeza ubunifu na wameweza kujiajiri. Ni washauri watu wengi ambao wanaweza kufika hapa watembelee mabanda ya VETA. Na mimi katika mkoa wangu viko ambavyo nimejifunza hapa, nimemwagiza mkurugenzi wangu aje atembelee sehemu fulani ambayo inaweza ikaongeza huduma katika vituo vyetu vya afya. Kuna teknolojia ya kuchemsha maji kwa sola na maji hayo yanajiendesha. Sasa unajua sehemu za vituo vya afya saa nyingine ukisema utumie umeme ni gharama kubwa hata kujiendesha kwa kulipa umeme. Lakini yako maeneo ambayo wagonjwa wanajitafutia maji wenyewe ya kuoga na anapata maji ya baridi. Lakini kwa teknolojia niliyoiona tayari kila mgonjwa atatamani kuoga maji ya vuguvugu au ya moto ambayo hayamsumbui. Sasa waje hapa wajifunze na tuone namna ambayo sisi kama serikali tutaunga mkono juhudi za vijana hawa ambao wamefanya ubunifu wa aina yake, huduma hizo ziweze kutumika katika taasisi zetu za serikali, lakini pia hata watu binafsi katika maeneo mbalimbali ya mahoteli na maeneo mengine.
Kwanza nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwelekeo wake mzuri kuhusu kujenga ujuzi kwa vijana wa Kitanzania. Na sasa hivi azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila wilaya inakuwa na chuo cha VETA. Na sababu kubwa ni kwamba tunataka vijana wote kuanzia shule ya msingi mpaka kwenda huko juu, anapomaliza masomo kwenye ngazi yoyote, ni lazima awe na ujuzi fulani ambao utamwezesha yeye aweze kujitegemea. Mkiangalia huko nyuma, vijana wengi walikuwa wanasoma na darasa saba, akitoka pale hawezi kufanya chochote, hawezi hata kushona kishikizo cha shati kitu kikidondoka au shati kifumuka hivi hawezi kushona. Serikali inataka sasa kwamba kijana huyu anapomaliza darasa saba au la sita, akitoka pale aweze kujitegemea kwa njia moja au nyingine. Sasa hivi tayari tumeshafanikiwa kujenga vyuo kadhaa. Tuna vyuo karibu 43 vya VETA ambavyo vinafanya kazi, lakini pia tuna vyuo 39 ambavyo vinajengwa. Kwa hivyo ifikapo mwezi huu wa saba mwishoni tutakuwa na vyuo takriban 77 au 78 vya VETA. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha wa serikali, serikali imetoa bilioni 100, lengo kuu waweze kujiajiri, lakini pia waweze kuajiliwa. Na ili tuone au tujihakikishie kwamba mitaala tunayofundisha tunayotumia madarasani inafaa, kila baada ya muda fulani vyuo vyetu vinafanya kitu kinaitwa tracer study. Tunamfuatilia mwanafunzi wetu wapi amekwenda baada ya kumaliza masomo. Na katika tracer study iliyofanyika hivi karibuni katika baadhi ya vyuo tumegundua kwamba takriban 50% ya wanafunzi wanaomaliza masomo yetu ya ufundi wanapata ajira na wanaobaki wanajiajiri. Lakini lengo letu tunataka angalau ifikie 70%, 80%, wachache waweze kuajiliwa, wengi wajiajiri. Hilo ndio lengo kuu.
Ujuzi tunaowapatia vijana au wananchi ni lazima tuhakikishe pia unaendana sambamba na mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo na sisi tunakuwa tumejikita katika kuhakikisha kwamba hawa vijana Basi tunawapatia ujuzi ulio bora lakini wenye kuendana na mahitaji ya soko la ajira. Na kama tunavyojua kila siku teknolojia inabadilika. Kwa ili tuweze kwenda vizuri, sisi tumejikita katika kuhakikisha vijana wanapata mafunzo bora, lakini vijana pia wanapata ujuzi kwa kushirikiana pia na wale wadau wa waajiri ambao na wenyewe pia tunakaaga nao kwa kuhakikisha kwamba ili tumpelekee kijana aliye bora au mfanyakazi aliye bora, lazima yeye atuambie mahitaji yake. Kwa sisi tunahakikisha kwamba tunakaa nao na tunakuwa nao kwa pamoja ili tuweze kuwa na mafunzo bora na ujuzi ambao tunampatia kijana uwe mzuri ambao utamwezesha kuweza kwenda kuajirika au kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe. Na hilo ndio lengo la VETA na kuhakikisha kwamba Tanzania sasa tunaenda vizuri. Na kama mnavyojua, serikali nia yake ni kwamba tunaelekea katika uchumi wa viwanda. Hivi viwanda vinahitaji nini? Vinahitaji wajuzi ambao watakaoweza kuajiriwa, lakini pia na wapo ambao wanaanzisha viwanda ndani ya nchi ambao ni wazawa na wapo pia vijana. Hivyo lazima tuhakikishe kwamba wote wanapata ujuzi wa kuweza kuajiriwa lakini na kujiajiri katika hili eneo la viwanda. Lakini sambamba na hilo, tupo sisi VETA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa mifumo ya elimu kwa kutumia mbinu tofauti ili kuhakikisha kila kijana ana uwezo wa kuweza kupata ujuzi. Na kama sasa hivi mnavyojua, tunao mradi na ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata mafunzo ya muda mfupi, lakini wanaweza kwenda kujiajiri na kuajiriwa katika tasnia mbalimbali zinazohitaji ujuzi huo. Lakini sambamba na sisi pia tunao mafunzo yetu ya muda mfupi, lakini pia yapo ya muda mrefu ambayo nia yake ni kuwaandaa vijana wale wanaotaka kusoma kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo hayo kwa muda mfupi, lakini wale pia wanaotaka kwenda kujiendeleza zaidi ili waweze kuendelea hadi vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaamini ujuzi wetu tunaotoa na vijana tunawapatia ule ujuzi, basi unakuwa ni bora na unaweza kuwawezesha kujikomboa kiuchumi wao wenyewe, lakini pia na kulikomboa taifa letu kiuchumi na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda katika malengo yale ambayo tulikuwa tunayahitaji.